Nanyi.
I so enjoyed the music this morning
Nimefurahia ibada ya sifa na kuabudu asubuhi ya leo
and the sincerity of the joy with which you worship our Lord.
na ule moyo wa kweli wa ibada ambao mmeifanya.
The generosity of Dr. Ole and Isa has been overwhelming this week.
Ukarimu wa Dr. Ole na Mama Isa umekuwa wa ajabu sana.
And in addition, Yona Kirumbi helped me by guiding me to see some of the beauties of your country.
Na pia Yona Kirumbi alinisaidia kutembea na kuona uzuri wa mji wenu.
So now I understand why it is the land of the green and the gold and the black and the blue.
Sasa naelewa kwa nini na hiyo kijani, nyeusi, hiyo bluu na njano.
And I understand it is the land of the Tanzanite.
Na naelewa kwamba ni mji wa Tanzanite.
Beautiful.
Nzuri sana.
And I invite you to see some Tanzanite in God's Word, the gems.
Na kukaribisha sasa uone Tanzanite kwenye neno la Mungu.
The title I would suggest today is Leading Wisely.
Na somo au kichwa cha ujumbe wangu ni kuongoza kwa hekima.
I believe God wants us as leaders to help our group move from mediocrity to magnificence.
Naamini Mungu anataka kundi letu litoke kutoka kwenye ukawaida na kwenda kwenye ukuu.
In fact, the chapters in Proverbs from 25 through 29 seem to concentrate on that message.
Tena ukisoma kitabu cha Methali 25 mpaka 28 imeweka mkazo kwenye ujumbe huu.
In particular, we'll be focusing on chapter 27,
Na mkazo wetu asubuhi ya leo itakuwa ile sura ya 27
beginning with verse 23 through 27.
kuanzia ule mstari wa 23 mpaka 27.
Once again, 27, 23 through 27.
Sura ya 27 ya Methali kuanzia mstari wa 23.
Sarah, should I read in English or do you just want to read it in Kiswahili? What would you recommend? Oh, okay, great. Know well the condition of your flocks and give attention to your herds, for riches do not last forever. And does a crown endure to all generations? When the grass is gone and the new growth appears, and the vegetation of the mountains is gathered, the lambs will provide your clothing, and the goats the price of a field. There will be goat's milk enough for your food, for the food of your household, and the maintenance of your girls.
Fanya bidii kujua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako, kwa maana mali haziwi za milele, na taji je, yadumu tangu kizazi hata kizazi? Manyasi huchukuliwa na majani mabichi huonekana, na mboga ya mlimani kusanyika. Wana-kondoo hufaa kwa mavazi yako, na mbuzi ni thamani ya shamba. Tena yatakawapo maziwa ya mbuzi ya kukutosha kwa chakula chako na chakula cha watu wa nyumbani mwako na posho ya vijikazi yako.
I believe Solomon wants us to learn four things about leading from mediocrity to magnificence.
Naamini Suleiman anataka tujifunze mambo manne ya namna kutoka kwenye ukawaida na kwenda kwenye ukuu kwenye uongozi.
First will be what we should do as leaders.
Cha kwanza ni nini tufanye kama viongozi.
Second, why we should do it.
Cha pili, kwa nini tufanye hivi?
Then thirdly, how we should do it.
Cha tatu, tufanye kwa namna gani?
And finally, what will be the benefit of doing this?
Na nne, nini faida ya kufanya hivyo?
So in verse 23, I believe he's teaching us what we should do as leaders.
Kwa hiyo kwenye mstari wa 23 anatufundisha tufanye nini kama viongozi.
This could be translated, know thoroughly the the face of your flock, focus your mind on your herd.
Hii inaweza kutafsirika kwamba fahamu vyema kundi ulilonalo na weka mkazo kwa watu unaowaongoza.
Incidentally, we are all leaders in some ways.
Ukweli ni kwamba sisi wote ni viongozi kwa namna moja au nyingine.
Leadership has been defined as influence.
Uongozi unatafsirika kama ushawishi.
Even if your public position may not be extremely important, you still have influence over some people.
Hata kama we sio kiongozi wa umma, lakini bado kuna mahali una ushawishi fulani.
Notice the word condition in this verse. Know well the condition of your flocks.
Angalia neno kwa Kiswahili wamesema kujua hali ya makundi.
In the Hebrew, the word is the face. Know the face of your flock.
Kwa Kiebrania hilo neno ni jua uso wa kundi lako.
In the previous lecture of Proverbs, Solomon was talking about faces.
Ukisoma sura iliyopita ya Methali, Suleiman anaongelea kwa habari ya uso.
So in 27:17, we read, "May iron by iron grow sharp, and may a person sharpen the face of his friend."
Methali 27:17 inasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake.
And two verses later, in verse 19, we read, "Just as water reveals the face to that face, so the motives reveal the mortal to that mortal person."
Na ule mstari wa 19 inasema, kama uso ufananavyo na uso katika maji, kadhalika moyo wa mtu na mwenzake.
In this area, Solomon is reminding me of a Swahili proverb.
Tunaposoma haya, Suleiman ananifundisha msemo mmoja wa Kiswahili.
He says that we should pay attention to ourselves.
Anasema weka mkazo, ujitazame.
And I heard of a proverb that says, "Nyani haoni kundule."
Anafahamu methali inasema nyani haoni ndule, hivyo hivyo alivyosema.
Yeah. So the leader must begin by taking care of himself.
Kwa ni muhimu kiongozi uanze kujitunza vyema.
But now in this section, Solomon says, pay attention to someone else's face.
Lakini hapa Suleiman mkazo wake ni kwamba weka mtazamo wako kwa uso wa mtu mwingine.
This passage is about taking care of animals.
Huu mstari unahusu namna ya kutunza wanyama.
I don't know anything about taking care of animals.
Mimi sijui lolote kuhusu namna ya kuchunga.
So I asked a Maasai shepherd what he sees in this passage.
Kwa nikamuuliza mfugaji wa Kimasai anaona nini kwenye mstari huu.
He said to me he remembered when he was a boy and his father would watch the animals coming home in the evening.
Mfugaji huyu anasema anakumbuka alipokuwa kijana mdogo na baba yake alikuwa anatazama ile kundi ya wanyama.
His father had a flock of 1,000 animals.
Baba yake alikuwa ana kundi la wanyama 1,000.
Every day he would sit and watch the animals come home.
Na kila siku aliketi na kutazama wale wanyama wakirudi nyumbani.
And my friend said his father would study the face of each animal.
Na rafiki yangu huyu anasema baba yake alitazama sura ya kila mnyama mmoja mmoja.
He was not studying to see if their fur or their hide was a good color.
Alikuwa hajaweka mkazo wake kuangalia kama atapata pamba nzuri kutoka kwa hao wanyama.
He was not studying to see if they would produce more milk.
Alikuwa hawatazami ili aone je, atapata maziwa zaidi.
By studying the face, he could tell the difference between every one of the 1,000 animals.
Kwa namna alivyoweka mkazo kwa mnyama mmoja mmoja ilimsaidia kumjua kila mnyama mmoja mmoja huyo.
And so Solomon says, we as leaders, to move from mediocrity to magnificence, should do this one thing.
Na Suleiman anatuambia sisi kama viongozi, ili tutoke kwenye ukawaida na tuende kwenye ukuu, lazima tufanye hili.
We need to focus on the face of each one whom we lead.
Weka mkazo kwenye sura ya kila mmoja unayemwongoza.
We live in a digital age.
Tunaishi kwenye ulimwengu wa kidijitali.
I am told that the problems we have in the United States may be similar here.
Naambiwa changamoto ambazo sisi tunazo kule Marekani pengine zinaweza zikafanana kidogo na hapa.
In my country, because people use so much social media, they don't pay attention to people's faces.
Kule nchini kwangu, kwa sababu watu wanatumia sana mitandao ya kijamii, pengine hawapati muda kutazama uso wa mtu mwingine.
And the researchers tell us that our capacity for empathy becomes shallow.
Na watafiti wanasema kwa sababu hiyo uwezo wetu wa kuona huruma kwa watu wengine unapungua.
Jesus taught the importance of paying attention to individuals.
Yesu anatufundisha umuhimu wa kuweka mkazo kwa mtu mmoja mmoja.
In Luke chapter 10, we have the famous story of the Samaritan man, the Good Samaritan.
Kwenye Luka 10 tuna ile hadithi tunayoifahamu ya yule Msamaria mwema.
Some of the religious people did not see the face of the man who was wounded.
Kuna baadhi ya viongozi wa dini hawakuona sura yule mtu aliyekuwa ameumizwa.
But the Samaritan, he saw him and he felt empathy, compassion.
Lakini yule Msamaria mwema alimuona na akamhurumia.
Soon after that, still in Luke chapter 10, we see an example where someone did not see a face.
Na kwenye sura hiyo ya Luka 10 tunaona mtu mwingine ambaye hakuona au kutazama uso.
Mary and Martha welcomed Jesus to their home.
Mariamu na Martha walimwalika Yesu nyumbani kwao.
And you remember how Martha was so busy with hospitality.
Na unakumbuka jinsi gani ambavyo Martha alikuwa anajishughulisha sana kumkarimu.
We could say that she forgot to see the face of Jesus.
Tunaweza tukasema alisahau kuona uso wa Yesu.
So what we as leaders must do, number one, is focus on the face of each one in our flock.
Hivyo kitu cha kwanza kama viongozi tunachopaswa kufanya ni kuweka mkazo kwenye uso wa kundi tulilonalo.
In verse 24, Solomon teaches us why we must do this.
Ule mstari wa 24, Suleiman anatufundisha kwa nini tunapaswa kufanya hivyo.
He says that our assets, our riches, will not last.
Anasema mali tulizonazo hazitadumu milele.
For treasure does not last forever, even though it be a crown from one generation to the next.
Kwa maana taji halidumu tangu kizazi hata kizazi.
Have you ever tried to climb an escalator that is sliding down?
Je, umewahi kujaribu kupanda zile ngazi za umeme zinazoshuka chini?
Even if you climb very fast, as soon as you stand still, you begin sliding down.
Zile ngazi za umeme hata ukipanda kwa haraka, kama ni ngazi ya kushuka chini, utaendelea kushuka chini.
Whatever skill or asset we may have, gradually it will dissolve.
Ule ujuzi, uwezo ulionao, taratibu utapotea.
So we must work on maintaining it.
Hivyo lazima tufanyie kazi kuitunza.
Otherwise, it's like the elephant that came to this part of Tanzania, Dodoma, and found himself sinking in the swamp.
Ni kama tembo aliyekuja Dodoma akajikuta anazama chini.
As Solomon says, treasure does not last forever.
Suleiman anasema mali hazidumu milele.
It requires the hard work of maintenance,
Inahitaji bidii na kazi kweli ya kutunza,
especially keeping our focus on the face of the flock.
hasa kuweka mkazo kwenye sura au uso wa kundi.
Now in step number 3, we learn how to do this.
Sasa hatua ya tatu tunajifunza namna ya kufanya.
Verse 25, when the grass is gone and the new growth appears, the vegetation of the mountains is gathered.
Ule mstari wa 25 unasema, manyasi huchukuliwa na majani mabichi huonekana na mboga ya mlimani hukusanyika.
On Thursday afternoon, I was riding in Yona's car.
Alhamisi jioni nilikuwa kwenye gari ya Yona
We were coming out of Arusha, moving to, get the name of the next region. Mian, no. Yes, that one.
Manyara.
Yes, Manyara.
Tulikuwa tumetoka Arusha, sasa tumeenda Manyara.
We passed a motorcycle.
Tukaipita pikipiki.
On the back of the motorcycle was just a large amount of grasses tied together.
Nyuma ile pikipiki kulikuwa kuna mzigo mkubwa wa majani.
So I asked Yona, what's it for?
Nikamuuliza Yona, haya majani vipi?
That he's taking food to his animals.
Akasema huyu jamaa anapeleka chakula kwa wanyama wake.
Of course, the motorcycle driver was not going to eat the grass.
Ni kweli kwamba yule mwendesha pikipiki asingekula yale majani.
And so to me, it's a lesson of compassion.
Kwa hiyo kwangu hilo ni somo la huruma.
When Solomon says the grass is gone and new growth appears, he talks about food that the farmer gathers, not for himself, but for his flock.
Suleiman anaonyesha jinsi gani majani yamechukuliwa na mengine mapya yaonekana, inaonyesha anavyohudumia hiyo kundi na sio yeye mwenyewe.
I've heard there is a Swahili proverb about compassion.
Nimesikia kwamba kuna msemo wa Kiswahili kuhusu huruma.
Instead of greed, it says, he who wants to grab everything will have nothing in the end.
Nasema yule mtaka vyote hukosa vyote.
So a leader is one who cares for his flock with compassion.
Hivyo kiongozi ni yule ambaye anajali kundi lake kwa huruma.
And also, I believe this teaches us about courage.
Naamini hii pia inatufundisha kuhusu ujasiri.
I was told this story by my Maasai friend.
Niliambiwa hadithi hii na rafiki yangu wa Kimasai.
He said there was a Maasai king who had a daughter.
Kulikuwa kuna mfalme wa Kimasai ambaye alikuwa na binti yake.
Naturally, many young men wanted to marry the king's daughter.
Na kawaida tu wanaume wengi walitaka wamuoe binti wa mfalme.
To sort out these young men, the king gave a challenge.
Sasa ili kuweza kuwapambanua, mfalme alitoa kazi fulani kwao.
He said, you must bring me a very special gift.
Akawaambia, mniletee zawadi nzuri sana ya kipekee.
When I look at this gift, if I am happy, it will make me serious or sad.
Mkiniletea hiyo zawadi, nikifurahi itanifanya nifurahi au nihuzunike.
But if I am sad and look in the gift, it will make me happy.
Nikihuzunika na nikafungua hiyo zawadi, basi itanifanya nifurahi.
One poor man brought a gift.
Mtu mmoja ambaye ni maskini alileta zawadi.
It was a ring.
Ilikuwa pete.
Inscribed on that ring was this message.
Na kwenye hiyo pete maneno haya yalikuwa yameandikwa:
Even this condition, whether good or bad, will not last. It will pass.
hii hali iwe nzuri au mbaya haitadumu milele, itapita.
The king liked this gift.
Mfalme kwa kweli alipenda hiyo zawadi.
When I look at the ring, I'm happy. It's beautiful.
Nikiangalia hii pete na furahi, ni nzuri.
But when I look at the message, it reminds me that this condition will not last forever.
Lakini ninapotazama ujumbe unanikumbusha kwamba hali hii haitadumu milele.
And so my Maasai friend saw this interpretation in the Bible verse.
Kwa hiyo rafiki yangu wa Kimasai aliiona tafsiri hiyo kwenye huu mstari.
There are two conditions or seasons that this verse describes.
Kuna majira au kuna hali aina mbili ambazo zinaelezewa.
One is a season of winter and barrenness.
Moja ni kipindi cha baridi na ukame.
The other is a season when there is much fruitfulness.
Ya pili ni majira ambapo unazaa sana.
I wonder what season you are in today.
Sijui wewe unapitia majira gani leo.
Do you find yourself in a season of fruitfulness?
Je, upo kwenye majira ya utele na kuzaa sana?
Or do you find yourself in a winter?
Au uko kwenye msimu wa baridi sana?
This passage says that even in times when there is no grass, we should not give up hope,
Andiko hili linatuambia hata katika nyakati ambapo hamna majani tusikate tamaa,
because this too will pass.
kwa sababu hata hili litapita.
Take courage, my Maasai friend said.
Uwe na ujasiri kama alivyosema huyu rafiki yangu wa Kimasai.
And so we as leaders need to be leading with compassion and with courage,
Hivyo sisi kama viongozi inatupasa tuongoze kwa huruma na ujasiri,
which reminds me of another Swahili proverb.
ambayo inanikumbusha msemo mwingine wa Kiswahili.
Haba na haba hujaza kibaba. Yeah, you know it.
Haba na haba hujaza kibaba.
Little by little we'll fill the cup. After Solomon explained first what we should do as leaders, that is, focus on the flock,
Suleiman alipomaliza kutuelezea nini tufanye kama viongozi kwa kutazama kundi,
and second, after explaining why we should do this, because the assets will deteriorate,
na ya pili baada ya kutuambia kwa nini tufanye hivyo, kwa sababu mali hazidumu,
and after explaining third, how we should do it, compassion and courage.
na namba tatu anatueleza namna tufanye huruma kwa huruma na ujasiri.
In the fourth part, Solomon explains what are the benefits that come as we lead in this way.
Sehemu ya nne, Suleiman anatuambia faida gani tunapata tukiongoza kwa namna hiyo.
Verse 26 again reads, lambs are for your clothing and he-goats for the purchase of a field.
Ule mstari wa 26, wanakondoo hufaa kwa mavazi yako na mbuzi ni thamani ya shamba.
And she-goats' milk is sufficient for food for you and food for your household, bringing life to your young maidens.
Tena yatakuwapo maziwa ya mbuzi ya kutosha kwa chakula chako na chakula cha watu wa nyumbani mwako.
So the first benefit
Faida ya kwanza,
is providing clothing for you.
unapata mavazi.
I may not have a Land Rover or a Lexus, but God will provide me what I need.
Naweza nisiwe na Land Rover au gari ya Lexus, lakini Mungu ni mpaji wangu kila ninapokuwa na uhitaji.
And God will provide what you need as a leader.
Na Mungu atatoa upaji kwa kila hitaji ulilonalo kama kiongozi.
The second benefit seems to be profit.
Faida ya pili ni hiyo, unapata faida.
This talks to me that says that the benefit of effective leadership is the opportunity for expansion.
Hii nasema na mimi kwamba fursa ya uongozi ni fursa ya kupanuka.
You are blessed with an exceptional pastoral leader in Dr. Ole and Isa.
Jamani, tumebarikiwa na mchungaji mzuri, mchungaji Ole na Mama Isa. Makofi jamani.
Having Dr. Ole in my class was one of my highest honors as a teacher.
Kuwa na mchungaji Dr. Ole kwenye darasa langu ni moja ya heshima ya kipekee sana kama mwalimu.
And look at, under his leadership, with God's blessing, you are expanding.
Naona sasa chini ya uongozi wake tunaongezeka na kupanuka.
Perhaps this Swahili proverb might fit.
Pengine methali hii au msemo huu wa Kiswahili utafaa.
Do you know this one? An empty finger is not licked.
Jamani, kidole kitupu hakifanyaje?
Know that one?
Hakilambwi.
Uh-huh. So I understand this
Ni mkono mtupu eh.
means that a poor person cannot help other people.
Hivyo inamaanisha mtu maskini hawezi kuwasaidia maskini wengine.
So an effective leader has work or ministry that expands.
Hivyo kiongozi mwenye ufanisi anakuwa na huduma au kazi inayoendelea kupanuka na kuongezeka.
And God says the reason for this is not so the leader can be puffed up,
Na sababu hii sio kwamba kiongozi apate kichwa,
but in order that still more people may be helped.
lakini inafanyika hivyo ili watu wengi zaidi wasaidike.
The third benefit is food in verse 27.
Faida ya tatu ni chakula. Tunaona kwenye ule mstari wa 27.
Food is such a basic benefit, isn't it?
Chakula ni moja ya faida ya msingi sana.
But I'm especially impressed as we notice who receives this benefit.
Lakini mimi nafurahishwa sana pale ambapo naona nani anapata hii faida.
The first to benefit is you or I as a leader.
Wa kwanza kufaidika ni mimi na wewe ambao ndio viongozi.
When we ride in an airplane, the flight attendants give us instructions.
Tunapopanda ndege, wale wahudumu wa ndege wanatupa maelekezo ya ile ndege.
One of the instructions has to do with the oxygen masks.
Moja elekezo ni ile oxygen, ile ambayo tunatumia kwa ajili ya oxygen.
They say if the mask comes down, first put it on yourself,
Wanasema ikija ile nani ya oxygen unaiweka kwako kwanza,
and then you can help children or other people.
alafu ndo wasaidie watoto na watu wengine.
It says here there will first of all be enough goat's milk for your food as a leader.
Inasema tena yatakuwepo maziwa ya mbuzi ya kutosha kwa chakula chako.
And that is because of the name of God, which we sang about earlier today.
Na hiyo ni kwa sababu ya neno la Mungu ambalo tumeliimba siku ya leo.
Do you remember when we sang Jehovah Jireh?
Mnakumbuka tulipoimba Yehova Yire?
I like your pronunciation better. That's close to the Hebrew. Jehovah Jireh, Jehovah Yireh, literally means God sees, as you probably know.
Yehova Yire maanake kwamba Mungu anaona.
That name was associated with God, wasn't it, in Genesis 22?
Hilo jina linahusanishwa na Mungu kwenye Mwanzo 22.
Abraham had been instructed to give up his son Isaac.
Ibrahim alipewa maelekezo kwamba amtoe mwanawe wa pekee Isaka.
And when he was ready to obey, God said, you don't need to do this.
Na alipokuwa tayari kutii, ndipo Mungu akamwambia usifanye hivyo.
Instead, there was an animal, a ram, that was caught in a bush.
Na Mungu akampa mnyama ambaye alikuwepo pale,
And this became the substitute sacrifice.
na ndiyo ambaye alitoa sasa kama sadaka.
And so God gained this name, the God who sees.
Na ndipo akapata hilo jina Mungu anayeona.
The reason we should see and focus on the face of the flock is because God sees your face as a leader.
Sababu kwa nini kiongozi unapaswa kutazama uso wa watu wako ni kwa sababu Mungu anaona uso wako pia.
He knows the weight of leadership that is on your shoulders.
Anaelewa mzigo ulionao wa uongozi kwenye mabega yako.
And this benefit will belong to you.
Na faida hiyo itakuwa ya kwako.
There will be food enough for you as his leader.
Utakuwa na chakula cha kutosha wewe kama kiongozi.
The second to benefit we see is there will be food enough for your family.
Faida ya pili tunaona kutakuwa na chakula cha kutosha kwa ajili ya familia yako.
Especially beautiful is the last group, the third group who benefits.
Kinachonifurahisha zaidi ni kundi la tatu linalofaidika.
It has been my privilege during these days to get acquainted with many wonderful and beautiful people.
Ni katika siku hizi nimepata nafasi ya kufahamiana na watu wengi wazuri.
Especially, I've enjoyed meeting two very little people who are part of Dr. Ole and Isa's household.
Nimefurahi kukutana na vijana wadogo wawili ambao wako kwenye nyumba ya Dr. Ole na Aisa.
Be careful, I might take them home with me.
Jiangalie, naweza nikawabeba nikaenda nao Marekani.
Their names are Gabriela and Gabriana.
Gabriela na Gabriana
I understand they're about 2 years old.
wana miaka 2.
We say in English, they are cute as buttons.
Yaani ni wazuri kweli kweli.
This is what Solomon refers to when he says that you will bring life even to your young maidens.
Suleiman ndo anamaanisha hivi anaposema utapata posho pia la vijakazi wako.
Leadership that moves from mediocrity to magnificence will not only lead to expanded ministry,
Uongozi unaotoka kutoka kwenye hali ya kawaida kwenda kwenye ukuu hautapanuka tu kwako,
most of all, it will care for the needs of the littlest person who relies on us for life.
itajali pia yule mtu mdogo kabisa ambaye anakutegemea kwa ajili ya maisha.
Can you see the little ones that God is entrusting to your leadership?
Je, unawaona wale wadogo ambao Mungu amewaweka kwenye uongozi wako?
Can you see their faces?
Unaona uso zao?
Can you distinguish each one from the other?
Unaweza kuwatofautisha?
Can you see if they need more food?
Je, unaweza kujua kama wana uhitaji wa chakula zaidi?
Perhaps they need more patience.
Labda wanahitaji uvumilivu zaidi.
Maybe they need some discipline.
Labda wanahitaji nidhamu kidogo.
But through you, you will be the agent of life for them.
Lakini kupitia wewe ndio utakuwa wakala mabadiliko kwenye maisha yao.
In addition, as we wrap this up, it may not take an hour.
Nikiongezea tukiwa tunamalizia,
Am I standing still in my achievements, like standing on that escalator?
je, ninapofanikiwa ninasimama wima
Or am I taking care to develop as a leader?
au ninaendelea kujiendeleza kama kiongozi?
Am I leading with compassion?
Je, ninaongoza kwa huruma?
Am I seeking to nourish others and not just myself?
Je, ninaweka bidii ya kuwasaidia wengine au nimeweka mkazo kwangu?
Am I leading with courage,
Je, ninaongoza kwa ujasiri?
remaining diligent even through the winter seasons?
Je, naendelea kuwa na bidii hata katika nyakati za baridi?
Remember, even this will pass.
Kumbuka, hata hili litapita.
And when it comes to the benefits, what do I most celebrate?
Na faida inapokuja, nini ninachokifurahia zaidi?
Is it my greatest joy when my ministry expands?
Je, nafurahia tu pale huduma yangu ikipanuka?
Or is it my greatest joy when the littlest ones find life?
Au furaha yangu ni pale yule mdogo kabisa anapopata maisha?
I have enjoyed learning about the history of your great nation.
Nimefurahia kujifunza kwa habari ya historia ya nchi hii kuu
I'm especially impressed with Julius Nyerere.
na hasa kiongozi Julius Nyerere.
I understand you call him Baba wa Taifa.
Tunamuita baba wa taifa.
Yeah. I'm impressed because his vision of leadership was not mediocre, but magnificent.
Ninafurahia maana maono yake uongozi hayakuwa ya kawaida, yalikuwa ya ukuu.
As he achieved independence here, I understand that he had an even bigger vision.
Alipopata uhuru, tulipopata uhuru hapa, alikuwa na maono makubwa zaidi.
It's as if he was not willing to just have clothing and milk for himself.
Hakutaka tu apate chakula na maziwa kwa ajili yake.
He was not content until even the smallest nation enjoyed full freedom in Africa.
Hakutulia mpaka pale ile nchi ndogo kabisa ilipata uhuru Afrika.
He was taking care of Gabriela and Gabriana.
Alikuwa anawatunza kina Gabriela na Gabriana.
So I'm reminded of another Swahili proverb.
Nakumbushwa methali nyingine ya Kiswahili,
A person who is high up must wait for him who is below.
aliye juu amngoje aliye chini.
This is the way of Jesus.
Hii ndiyo njia ya Yesu.
We read in Mark chapter 10 these words.
Tunasoma kwenye Marko 10 maneno haya.
Mark chapter 10, verse 45.
Marko 10 na ule mstari wa 45.
For the Son of Man did not come to be served, but to serve and give his life a ransom for many.
Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe faida ya wengi.
It's been a privilege to look at the Tanzanite of God's Word together with you.
Imekuwa baraka kutazama hii Tanzanite kwenye neno la Mungu.
God wants our leadership to not be mediocre, but to be magnificent.
Mungu anataka uongozi wetu usiwe wa kawaida bali uwe wa ukuu.
This comes not as I become a magnificent leader,
Lakini hii sio mimi nakuwa nani kama kiongozi,
but like Julius Nyerere, I bring the group to a level up.
lakini kama Julius Nyerere tunaleta pamoja kundi zima.
And this comes as we follow Jesus' example.
Na hii inakuja tu tunapofuata mfano wa Yesu.
We can find many times when he, as it were, looked at the faces of the people he served.
Tunaweza kuona mara nyingi alipotazama uso wa watu aliowatumikia.
If we could bow in prayer.
Tunaweza kuinamisha vichwa vyetu tuombe.
Thank you, Lord Jesus, for the people you have entrusted to us.
Asante Bwana Yesu kwa watu uliotupa.
Help us to see them as you see them.
Tusaidie tuwaone kama unavyowaona.
May we not be preoccupied with how we look,
Tusije tukaweka mkazo zaidi kwenye namna tunavyojiona,
but like the Maasai shepherd, study each face as it comes by.
lakini kama yule mchungaji wa Kimasai tuweze kuona sura ya kila mmoja mmoja.
Help us to see beneath the surface.
Tusaidie tuone chini kabisa.
Help us, Holy Spirit, to see with eyes of empathy.
Tusaidie Roho Mtakatifu tuone kwa macho ya huruma.
Give us wisdom when someone needs special care,
Tupe hekima mtu anapohitaji msaada maalum,
so that together we may reach a level of maturity like the body of Christ.
ili pamoja tuweze kufikia kiwango kikubwa cha ukomavu kama mwili wa Kristo.
And it's in his name that we pray.
Ni kwa jina lake tumeomba.
Amen.
Amen.
Naendelea Dr. Kesi akupe break. Dr. Kesi. Thank you so very much, Dr. Overland, for this wonderful and touching message to us.
Asante sana, asante sana Dr. Overland kwa ujumbe huu ambao umetugusa sana.
And I would like to give us an opportunity to respond to this message.
Na ninataka nitoe fursa ya mwitikio kwa ujumbe huu.
Could we bow our heads and close our eyes, please?
Hebu tuinamishe vichwa vyetu na tufumbe macho yetu.
God wants us to look at others' faces.
Mungu anataka tuangalie hali za wengine au nyuso za wengine.
He himself is a God who sees.
Yeye pekee ni Mungu anayeona.
So I want you encouraged this morning, regardless of what season of life you are in, God sees you.
Kwa hiyo nataka uchukue hatua ya ushujaa bila kujali ni hatua gani ambayo unapitia katika maisha yako, maana Mungu anakuona.
But God also wants others to see him through us.
Na Mungu pia anataka awaone wengine kupitia sisi.
Maybe this morning you feel you have had an opportunity to look at someone's face, but you did not do it.
Pengine asubuhi ya leo unajisikia kwamba umepata fursa ya kuona uso au hali ya mtu mwingine, lakini hukufanya lolote.
You had the opportunity to help, but you didn't help.
Ulikuwa na fursa ya kusaidia, lakini hukusaidia.
You had the opportunity to encourage someone, but you didn't encourage them.
Ulikuwa na fursa ya kumtia mtu fulani moyo, lakini hukumtia moyo.
And maybe this morning you want to say, Lord, I want to ask you to help me
Na pengine asubuhi ya leo unasema, Bwana, ninaomba unisaidie
to be a little more sensitive to the needs of others from this time forward.
ili niwe mtu ambaye mara zote ninajali mahitaji ya wengine kuanzia sasa na kuendelea.
Maybe that is you.
Pengine mtu huyo ni wewe.
And maybe that's the way you want to respond to this message this morning.
Pengine huo ndio mwitikio ambao unataka uitikie katika ujumbe huu wa leo.
But it could also be possible.
Lakini pia inawezekana
You are here maybe.
pengine uko hapa
You feel like nobody looks at your face.
unajisikia kama hakuna mtu yeyote anayekutazama wala anayeangalia hali yako ulionayo.
You feel neglected.
Unajisikia umetengwa.
You feel unloved.
Unajisikia kutopendwa.
You feel no one cares.
Unaona kwamba hakuna yeyote anayekujali.
God does.
Mungu anakujali, anakupenda.
God loves you.
Mungu anakupenda.
And even if you may be carrying some pain and hurting in your heart this morning, He can touch and heal you.
Na hata kama umebeba maumivu moyoni mwako, asubuhi ya leo anaweza akakugusa na akakuponya.
So if you would like us to pray specifically for you
Na sasa kama unataka tuombe hasa kwa ajili yako
in either of those two areas,
katika mojawapo ya hayo maeneo mawili,
you may stand up and come to the altar and we pray together.
unaweza ukasimama hapo ulipo halafu uje hapa madhabahuni ili tuombe pamoja.
Our God is a healing God. He's a healer.
Mungu wetu ni Mungu mponyaji.
Naomba usimame hapo ulipo. Kama unahitaji maombi, njoo hapa tuombe.
Just stand where you are. If you need prayers, please stand where you are and come to the altar for prayers.
God has spoken to us through the lips of his servant.
Mungu amenena nasi kupitia kinywa cha mtumishi wake.
Karibu madhabahuni pake.
Welcome to his altar.
Allow the Holy Spirit to touch your heart
Mruhusu Roho Mtakatifu aguse moyo wako
and minister to you personally in a very special way.
na akuhudumie wewe binafsi kwa namna ya kipekee.
Know that God loves you.
Na ujue ya kwamba Mungu anakupenda.
Know that God cares for you.
Na ujue ya kwamba Mungu anakujali.
And know that God wants to use you to Touch someone else's life.
Na ujue ya kwamba Mungu anataka akutumie wewe ili uguse maisha ya mtu mwingine.
So allow yourself to be a vessel in his hands.
Kwa hiyo kubali uwe chombo katika mikono yake.
Now, as we pray,
Na sasa tunapoomba,
because you know your specific need,
kwa sababu unajua hitaji lako mahususi,
by faith reach out to God.
kwa imani mwendee Mungu.
Open your mouth and pray to God.
Fungua kinywa chako na umuombe Mungu.
Tell him that which you need.
Mwambie kile ambacho unakihitaji.
He hears prayer and he answers prayer.
Yeye anasikia maombi na yeye anajibu maombi.
Dear Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
we thank you for this word you have spoken to our lives this morning.
tunakushukuru kwa neno hili ambalo umenena na maisha yetu asubuhi ya leo.
We stand before you at your altar in response to this message.
Tunasimama mbele ya madhabahu yako tukiitikia neno hili.
Father, you know our hearts.
Baba, unajua mioyo yetu,
You know our lives and our experiences.
unajua maisha yetu na yale mauzoefu yetu yote.
Father, we come before you for help.
Baba, tunakuja mbele zako kwa ajili ya msaada katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Those who are here that may be feeling like nobody looks at their face,
Wale ambao wako hapa ambao wanaona hakuna yeyote anayewatazama katika nyuso zao, hali zao,
I pray in the name of Jesus
ninaomba katika jina la Yesu
that in a very special way, God, you would touch their hearts
kwamba Bwana kwa namna ya pekee sana uyaguse maisha yao,
and cause them to experience your unconditional love
na Bwana wafanye wasikie ule upendo wako ambao hauangalii
and see you as a loving Father,
na wakuone wewe kama Baba wa upendo, Baba unayejali, Baba unayetoa mahitaji.
a Father who cares, a Father who provides. Strengthen them, I pray, in the name of Jesus.
Watie nguvu, ninaomba katika jina la Yesu.
Draw them much closer to yourself, oh God.
Wavute Bwana waje karibu na wewe.
And Father, there may be some who may be carrying a sense of guilt
Kuna wengine Bwana wanaweza wakawa wanajisikia hatia,
that they have not been sensitive to your moving in their hearts for somebody else, oh God.
lakini Bwana bado hawajahisi ule mguso wako.
Lord, I pray
Baba, ninaomba
that you will give them that sense of peace
Bwana wape ile amani
and assurance that, Lord, you still love them,
na uhakika wa kwamba bado unawapenda,
that you can still use them, oh God.
kwamba Bwana bado unaweza kuwatumia.
Have your way with them, I pray.
Bwana, tembea katikati yao, ninaomba.
Lord, I pray for divine healing this morning.
Ninaomba kwa uponyaji wa kimungu asubuhi ya leo.
May your hand, oh God, touch your children
Mkono wako uwaguse watoto wako na uwahuishe Baba yetu wa mbinguni katika jina la Yesu.
and quicken them, Heavenly Father, in the name of Jesus. And may they leave this place touched by your love in a very special way, oh God.
Waondoke mahali hapa Bwana wakiwa wameguswa na mkono wako kwa namna ya pekee kabisa.
Cause them to feel your love, Heavenly Father,
Wafanye wajisikie ule upendo wako na upendo wako ambao haujali sababu, katika jina la Yesu.
your unconditional love, in the name of Jesus. Lord, I present your children to you,
Baba, ninawaleta watoto wako mbele zako
for you and you alone can minister to them.
kwa sababu ni wewe na ni wewe pekee unaweza kuwahudumia.
Father, we thank you for your love.
Baba, tunakushukuru kwa upendo wako.
Thank you for speaking to us.
Asante kwa kunena nasi.
And Father, we have learned today that all of us in some way are leaders.
Baba, umenena nasi kwamba sisi kwa namna moja au nyingine ni viongozi,
And as such, we have influence.
na kwa namna hiyo tuna ushawishi.
Help us to touch others with our influence, oh God,
Baba, tusaidie tuwaguse wengine kwa ule ushawishi tulio nao,
in a manner that will direct them to an encounter with you,
kwa namna ambayo watu hao Bwana watakujia kukutana na wewe,
in a way that will cause them to see your love through us, oh God.
kwa namna ambayo Bwana watauona upendo wako kupitia sisi.
Grant us the wisdom we need
Tupe hekima tunayohitaji
to live and lead as leaders,
kuishi na kuongoza kama viongozi,
so that through us the world may see you.
ili Bwana kupitia sisi Dunia iweze kukuona.
Just as the scriptures say that we carry the aroma of Christ.
Kama vile ambavyo maandiko yanasema tunabeba ile harufu ya Kristo.
Father, may others smell Christ, so to speak, through our lives.
Baba, basi wengine waione ile harufu ya Kristo Yesu kupitia maisha yetu.
And be drawn to him.
Na wavutwe kuja kwako.
Father, receive the glory.
Baba, pokea utukufu.
Receive the honor.
Pokea heshima.
Receive the praise.
Pokea sifa.
For you and you alone are worthy to receive.
Kwa sababu ni wewe pekee unayestahili kupokea hivyo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. God bless you.
Amen. Mungu.